Maanisha Wasafi FM alikiri na kuweka wazi ya kwamba Mzee Abdul siyo baba halali wa mtu mzima Diamond Platnumz, isipokuwa baba yake na Ricardo Momo ndio baba halali wa msanii Diamond Platnumz, kitu ambacho mtu mzima Mzee Abdul alitokea kuumizwa sana na akafanya interview nyingi akiweka wazi ya kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wake halali. So kutokana na ngoma hii ya Infidel ya mtu mzima Alikiba ambayo inamuonesha zile ambavyo Alikiba ameumizwa katika mapenzi, bila shaka ni message ambayo imeenda direct kwenda kwa baba mzazi wa mtu mzima Diamond Platnumz na kukiri ya kwamba ni chupa ambalo binafsi limemgusa, lakini pia kuna message ambayo mwandani amemtamkia mtu mzima Alikiba. Sasa mtu mzima Mwijaku all the way kutokea nchini Tanzania, maarufu kama DC wa Instagram au msemaji wa Insta ambaye anamiliki Blue Tick bana, leo ameposti video clip ambazo zinamuonesha Mzee Abdul cha kwanza akisikiliza ngoma ya Infidel ya mtu mzima Alikiba, au sio? Cha kwanza kabla sijaendelea, sikiliza hapa ambacho Mzee Abdul ataenda kuongea, lakini pia tazama zewe ambavyo Mzee Abdul anasikiliza ngoma ya Infidel ya mtu mzima Alikiba, kisha nitarudi.
Mwanangu, nimesikiza sana ile nyimbo, nimeikubali kweli. I love you right. Nimeongea kweli, mimi nakwambia nimekubali. Kiba wewe king. Ongea ongea, waambie wale watu. Nimekuelewa mwanangu. I want Alikiba ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimependa nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundisho hata watu wengine. Imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi bara. Mziki wako endelee kama mziki wako. Funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio peke yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. Alikiba, Mungu akubariki sana. Alikiba mwanangu, ndugu yangu, nyimbo yako ya Infidele nimesikia sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimesalitiwa, nimeshalitiwa, nimeambia maneno ya uongo ya ukweli kuhusu katika binadamu. Binadamu hawariziki, binadamu hawapendi wema. Fanya wema uondoke, usingoje shukrani. Nimeshukuru sana Alikiba, kwenye nyimbo yako uliyoimba nimeipenda sana. Funga buti, kaza buti, endelea na maisha yako, achana na sura ya kibinadamu. Mungu akubariki sana, asante sana.
Bana, kama ulivyosikiliza hapo au kama ulivyotazama, ndo kama hivyo umeona zile ambavyo Mzee Abdul ametoa ujumbe kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz akiashiria kwamba amekubali kile ambacho Alikiba amekimba ndani ya ngoma, lakini pia akakiri ya kwamba yeye ni mtu ambaye mpaka this time ameumizwa na mahusiano, ameumizwa na mapenzi kwa sababu familia tayari imesambaratika, lakini pia Mama Dangote tayari kamkataa Diamond Platnumz, tayari anabaki kama sio mtoto wake. So ni kitu ambacho ye binafsi bila shaka kimempeni sana, na ndio maana amesema wazi ya kwamba ngoma hiyo bila shaka huenda ni kama Alikiba aliandika kwa ajili yake na sio tu Mzee Abdul. So wapo watu wengi ambao bila shaka watakuwa wameguswa na ngoma hii ya Infidel ya mtu mzima Alikiba ambayo mpaka this time ninapokusanua ipo namba 3 on trending pale kwenye YouTube tab ya nchini Tanzania, huku ikiwa na views zaidi ya 600,000 ndani ya masaa 24.
4. So ni moja ya chupa ambalo kiukweli walioumizwa katika mahusiano wametokea kulikubali kwa mikono miwili. E bana, langu jina naitwa Christboy_TZ. Usisahau kudondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. E bana, bye bye, see you next time.
Mwanangu, nimenifunza sana ile nyimbo, nimeikubali kweli. I feel right. Kuongea kweli, mimi nakwambia nimeikubali. Kiba wewe king.